الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Tunaendelea na darsa yetu ya al-khulud, na maana ya al-khulud inahusika al-khulud huko akhira, al-khulud fil janna wal-khulud fil nar. Na sana watu ile al-khulud fil janna ile haina shaka, watu wote wamekubaliana kama kuna akiingia peponi mtu hatoki, kwa sababu ni pahala pazuri. Lakini motoni ndio inakuja ikhtilafu kwamba mtu akiingia motoni atatoka, na wengine wanasema hatoki, kama ilivyokuwa hatoki peponi na motoni vile vile hatoki. Sasa ikhtilafu hiyo si ajabu kutokea kwenye fikra ya watu na mawazo ya watu. Kila mmoja ana fikra yake na mawazo yake na ufahamu wake, lakini siku zote tunazungumza, asije kajaribu mtu ikiwa hakufikiana katika masala akamuita mwenzake yule aliyekuwa hajafikiana naye akamuita kama ni kafiri. Hili jambo ni ya hatari sana upande wetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe na umoja na kupendana na kusikilizana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mada yetu ya leo, baada ya kutaja huku mengi kuhusu habari ya al-khulud, kama mnakumbuka, na kila mmoja ana ushahidi wake. Hawa ndugu zetu ahli sunna wal jamaa na wengine kama al-Mu'tazila na kama tulivyowataja huku nyuma, kama mnakumbuka. Na mtu ikiwa kasahau basi arejee ile durusi zilizopita. Leo inshallah fi adillati alqailin binqita' al'adhab. Hawa wanasema hii adhabu itakatika, itakuwa na muda maalum itakatika, na khilafu watangia motoni, peponi. Na kauli hii tuizungumzie sisi iliyoko karibu. Al-Sunna wal Jamaa wanasema nini na maibadhi wanasema nini? Hao wako pahali pamoja, wanaishi sana pahali pamoja hapa kwetu, na alhamdulillah wanasikilizana kindoa, kimirathi, kiujirani, na sala wanasali pahali pamoja na muamala zao vile vile. Hii tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anatoka huku nje watu wengine wanafahamu, wanapenya humu kwenye ahli sunna wal jamaa na wachafua sasa, na watu wana matatizo sana hawa, wanajulikana, wanaingia kwenye ahli sunna wal jamaa, wanachafua wakaleta fitna. Sasa al-adilla, adillatu alqailin min qita'i al-adhab, dalili hasa ushahidi walionao hawa wanasema kwamba hii adhabu ya moto itakatika na watu watatoka. Wana dalili. Dalili yao wapi? Katika Qur'an. Je, Qur'ani wameifahamu ile aya Au unaichukulia kidhahiri ile aya ina maana nyingine? Inshallah tuendelee, tusikilize hii darsa, nisikilize vizuri. Waqad alimta anna haulai taifatani, bila shaka yote huku tulikotoka, hao wanayosema kwamba adhabu ya moto itakatika, hawa mataifa mawili hapa, taifa mawili. Taifatun taqulu binqita'i al'adhab kullun man fi an-nar min muwahhid wa mushrik. Taifa moja asema hii itakatika kote kote, adhabu itakuwa na mwisho, mpaka pepo itakuwa na mwisho, itakatika. Lakini huku hawakujua watakwenda wapi tena, sio inafahamika. Lakini kukatika itakatika, itakwenda we moto itamalizika na pepo itamalizika na wao itakatika kabisa moja kwa moja. Itakwenda wapi? Itakuwaje baadaye? Hawajui. Lakini mwisho wao ni hapa, taifa moja.
Kundi moja. Kundi moja.
Ni taifa,
Sio kundi.
kikundi kidogo, lakini taifa ni kubwa, au sio? Kiswahili imechukuliwa katika lugha ya Kiarabu, imetengenezwa Kiswahili kutokana na lugha ya Kiarabu. Na adhabu ya moto itakatika kwa mtu muwahid, ikiwa mushriki, ikiwa lakini itakatika, itakuwa hakuna tena. Na pepo pia itakatika, itakuwa hakuna tena. Hii ndiyo taifa moja. Na hawa tulitolea ishara huyu nani? Jahm wa ashabu, na watu waliomfuata huyu Jahm, Jahmiya, madhhabi hii aljahmiya, waman sara fi rukabihim, na yule aliyokwenda pamoja na vipando vyao, njia yao. Nani? Ibn al-Qayyim, kama Ibn al-Qayyim, kahawa masalaf wanasema vile vile pepo na moto ina mkata, lakini mwanzilishi amwaye ni Jahm. وطائفة تقول بانقطاع عذاب الموحدين دون عذاب المشركين. Na taifa nyingine wanasema itakatika adhabu ya wale watu ambao almuwahidin, Waislam, lakini wamefanya makosa au kusali au kutoa zaka, wamedhulumu, wamefanya, lakini iliyobaki wao ni muwahid, sema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, anakubali, lakini hakuna, haitekelezi ile kalima la ilaha illa Allah. Wanasema kama hawa watatoka katika adhabu ya moto, watatoka, watabakia mushrikini. Inafahamika vizuri?
Naam.
Hao ni nani hao? Ni Ahlu Sunna wal Jamaa, ndio taifa hiyo. Wanasema wao, wanasema kwamba pepo haikatiki na moto haikatiki, lakini waliomo ndani ya moto kuna mushrikini na muwahidin. Unafahamu? Muwahidin watatoka, wataadhibiwa kwa kadri ya makosa yao, halafu watatoka. Ama mushrikini hapana, Watadumu maisha kama wanavyodumu watu wa peponi.
Naam.
Muko? Ama taifatu alula, ama taifa ile ya mwanzo ile wanasema kama itakatika moja kwa moja mpaka pepo, fa'atallaqat biayat min alquran, kajipachika kutokana na ayati za Qur'an. Maana yake wamezichukua hizi ayati za Qur'ani ikawa ni dalili ya kujenga fikira yao na akida yao.
Naam.
Nafahamika?
Naam.
Wa riwayatun an ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi, na vile vile wamepokea riwayat kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bi baadhi an-nadharat al-falsafiyya, na vile vile wanatumia nadharat za kifalsafa wanatumia kama tutakavyoona inshallah. Ama al-ayat fahiya kama yali, ama ayati za Qur'ani wanategemea kwamba itawasaidia katika kujenga akida yao ni hizi aya ambayo tunaisoma sasa. Ya kwanza kabisa qauluhu ta'ala, ushahidi wa kwanza kabisa wanatoa kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qala an-naru mathwakum khalidina fiha illa ma shaa Allah inna rabbaka hakimun alim. La Naam, aya ya 128. Aya pili wanategemea vile vile fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Sura ya Hud aya 106 mpaka aya 107. Turejee kidogo kwenye hii aya. Sisi maksudi yetu si kuifasiri aya kiini hasa kiundani, lakini tutoe ushahidi ambayo wanaitegemea wao. Wanategemea hii illa ma sha Allah, ndio hapo wanategemea wao. Qala, alisema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii, annaru mathwakum, ndiyo moto huu ndiyo makazi yenu ya kukaa humu. Kwambia nani? Kwambia almushrikin na almuwahidin. Wakiingia motoni, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia naru mathwakum khalidina fiha, khalidina fiha, watadumu ndani ya moto moja kwa moja, illa ma sha Allah, illa ma sha Allah. Hii ni istithna, isipokuwa Allah anapotaka. Anataka nini? Inna rabbaka hakimun alim, Mola wako ya Muhammad hakimun, ni mwenye hikma, alim, mwenye kujua kila kitu. Huu ni ushahidi ambayo wanaitegemea. Wanategemea nini? Illa ma sha Allah. Watadumu ndani ya Jahannam isipokuwa Masha Allah. Inshallah tutakwenda pole pole, msishtuke. Hii masha Allah nini maana yake? Ni kweli wanavyojua wao au ina maana nyingine? Na halafu katika aya ya pili ya Surat Hud aya 106, fa amma alladhina shaqu, ama wale waliopata shakawa, yaanake matatizo ya kufanya madhambi, ikawa wakahukumiwa wakatiwa motoni, shaqu fa fi nari, wataingizwa katika moto, lahum fiha zafirun wa shahiq. Hapa kilio namna kwa namna na makelele namna kwa namna, kilelo yao shahiqun wa shahiqun zafirun wa shahiq, ni kama vile mlio wa punda anavulia alafu anavuta aina nyingine. Alhasil, makelele aina kwa aina, malalamiko ndani ya Jahannam. Khalidina fiha, watadumu ndani yake milele. Watadumu khalidina fiha, watadumu ndani ya moto, madamat as-samawati wal ard, kama ilivyokuwa inadumu mbingu na ardhi, illa ma sha Allah, isipokuwa anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbaka fa'alun lima yurid, hakika Mola wako anafanya analotaka. Katika aya mbili hizi ndio ushahidi mkubwa sana kwamba watatoka. Wa wajhu al-istidlal bil ayatayn, na njia ya kupata dalili kwa aya mbili hizi, Surat al-An'am na Surat Hud, ma fihima min istithna mashi'ati Allah, ni alatu al-istithna, wanaita ma sha Allah, wanaita alatu al-istithna. Istithna maana yake istithna ni kuvua kitu, illa ma sha Allah, istithna kuvua. Ma min fi ayati Hud man ja'ala baqaihim fi an-nar manutan bidawam as-samawati wal ardh, kwa sababu kukaa kwao katika moto inaambatanishwa na kuwa mbingu na ardhi. Unafahamu kwa mbingu na ardhi, maa al-ilm anna as-samawati wal ardh fania, bila shaka yote inajulikana kama mbingu na ardhi inaondoka au haitaondoka. Walmuallaq wujuduhu ala wujudi alfani fahuwa fani, ukipachika kwenye kitu kinachoondoka naye kitaondoka.
No.
Kabla kujibiwa akida hii au fikra hiyo, kabla ya kuwafahamisha kwamba hivyo mnavyofikiria sivyo, kwamba aya hii kwanza tujue hii masha Allah illa alat al-istithnai, sha Allah yote pamoja ni alat al-istithna, maana yake ni ya kuvua.
kitu kutokana na kitu. Maana amekuja kwa lugha ya Kiswahili, amekuja Salim, amekuja Muhammad, amekuja Abdullah, isipokuwa Zaid ndiye hakuja.
Naam.
Hiyo ndio kuvua, au sio Sheikh Ramadhani? Mlakusa wamefanya makosa fulani na fulani na fulani na fulani, isipokuwa fulani yeye hayumo kwenye makosa. Fahamu? Ndiyo hii alati al-istithna hii maana yake kwa ufupi. Na Waarabu huwa wanatumia hii illa masha Allah kwa kuvua jambo, kwa kuvua kitu. Shafahamu? Lakini hii masha Allah inakuja kwa njia nyingi, inakuja kwa njia ya taakid, kutilia nguvu kitu, na ndiyo mchumbuko wake na ndiyo asili yake hasa. Hii istithna inakuja ki maneno, lakini asili yake ni ya kutilia nguvu, kama ile walakin ndhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla ila aljabal ja'alahu dakka. Sasa ukichukua mambo haya kijuujuu, kusema kweli unaweza ukakosea. Shafahamu? Na aya hii, aya mbili hizi, hata hao ukitazama katika tafasiri mbalimbali utakuta mtu atakufasiria jinsi ilivyo, halafu atapachika ile akida yake. Unafahamu? Atatoa ile mchumbuko, ile asli ya ile, halafu hapa tena ataeleza ile kitu alichokuwa anaatakidi yeye. Sasa ikiwa utachukua dalili hii kwamba hii istithna hii haiwezekani kwa istithna hii, kwa nini? Wa ujiba an al-awwal, imejibiwa ya kwanza biajiwa mutaaddida, kwa jawabu nyingi sana. Aqwaha, lakini yenye nguvu ya jawabu hiyo, anna al-istithna la yadullu ala al-inqita', hiyo istithna hiyo haileti dalili kwamba ya kukatika kitu, hamna dalili hiyo. لأن الاستثناء بمشيئة الله يرد في كلام الله سبحانه وتعالى للتنبيه. Hii ukisema mashiati Allah, hii si haina maana ya istithna, hii maana litanbih, kunabihishwa mtu, kaelezwa mtu, inaelezwa nini? Ala anna almukhbir anhu kainun bimashiatihi azza wa jalla, kwamba mwenye kutoa habari, nani mwenye kutoa habari? Anayetoa habari ni Allah subhanahu wa ta'ala. Habari ya moto, habari ya pepo, hakuna mtu anayejua. Sheikh Rashid upo? Anayetoa habari ni Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu anayetoa habari kainun, yote haya kainun bimashiatihi Subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kinakuwa kwa vile anavyotaka yeye.
Naam.
Sio alatu istithna hiyo unavyofikiria. Hii yarid fi kalamillah, inakuja mara nyingi katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Msishtuke, itakuja ushahidi mpaka ufahamu kwamba hii sio kuvua kitu, sio istithna. Inakuja katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani mara kwa mara. Falau shaa khilafahu lakan. Hii ni tanbihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kama ingetaka Allah Subhanahu wa Ta'ala vingine basi angefanya, lakini hakutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo vingine, hivi ndivyo anavyotaka. Hii ni tanbihi. Wadhalik kama fi qawlihi ta'ala, na mfano wa huo alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-A'la aya 6 mpaka 7, anasema nini? Sanaqra'uka fala tansa illa ma sha Allah, tutakusomesha ya Muhammad hii Qur'an hutasahau illa ma sha Allah. Sasa je, hapa inakuja suala, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasomeshwa na akasahau? Kasomeshwa hiyo Qur'an ikawa kasahau Mtume, baadhi haikutufika sisi, hii i'taqid hii Qur'an. Je, unaweza wewe kuitakid kwamba hii Qur'ani Mtume kasomeshwa hii Qur'an, unafahamu, na kuna baadhi ya ayati kaisahau? Inasema illa ma sha Allah, mashia litanbih, sio istithna. Haiwezekani utakuja kusema Sheikh Rashid, sanaqra'uka sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Haiwezekani kwamba hii ni istithna, bal tanbih kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kataka hivyo. Laiti kama ingetaka kitu kingine hashindwi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kashataka iwe hivyo, ndio hivyo, atakusomesha na hutasahau illa ma sha Allah. Haina maana ya
Baadhi ya vitu
مع القطع بعدم نسيانه, unakata moja kwa moja, haikatiki usahau kwa mtume kwamba atasahau. Hapana, hakusahau mtume sallallahu alaihi wasallam shay'an mimma awhahu Allahu ilayhi, hakusahau kitu chochote mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqra'ahu iyyahu, na akamsomesha nini someshwa mtume sallallahu alaihi wasallam mithla hadha ta'liq wa'dahu ta'ala aljazim bimashiatihi, Ni moja kwa moja yenye uhakika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, latadkhulanna almasjid alharama insha Allahu aminin. Allah subhanahu wa ta'ala katoa ahadi kwa lam tawkid, latadkhulanna almasjid alharam, mtaingia katika masjid alharam. Maana wakati ule baada alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam haja, alikuwa anatamani kuingia Makka na kuichukua, yeye yuko Madina, lakini Allah kama hai, latadkhulunna almasjid alharama insha Allah aminin, mtaingia kwa amani kabisa, hapana vita. Na imekuwa hivyo hivyo. Imetumika nini? Katika sura al-Fath aya 27, مع ما عهد من كون إن تدخل على الشرط غير المقطوع به، وهو هنا لا يجوز قطعا لمنافاته للتأكيد. Haiwezekani hapa, hakuna inqitaa hapa. وعد الدخول بسلام القسم ونحو التأكيد مع سبقه من قوله سبحانه وتعالى، na vile vile ushahidi mwingine, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Hii jawabu ya kwanza. Jawabu ya pili, ujiba an thani biajwabatin mutaaddida, wa jawabu mbalimbali kadhalika vile vile. Awaluha, mwanzo bil'itimadi alayhi anna as-samawati wal ard المقصود في هذه الآيات ليست سماوات الدنيا وأرضها. Hii ما دامت السماوات، kwa kudumu mbingu na ardhi. Ukitazama katika tafsiri zote, tazama Safwat tafasir na nyingineo, na utakuta ilikusudiwa mbingu na ardhi, sio mbingu wa hii wa dunia, mbingu na ardhi akhira. Madamat samawati wal ardh, kwa sababu mbingu wa dunia na ardhi ya dunia itabadilishwa na itaondoka, haitakuwa hiyo hiyo, itakuwa vingine. Ama mbingu na ardhi ya kiakhira itadumu. Kudumu kwake anajua Allah subhanahu wa ta'ala, inadumu kwa uwezo wa Allah. Na kama hoja waliotoa huko nyuma kwamba ikiwa itadumu moja kwa moja, je, haitafanana Mwenyezi Mungu? Haifanani Mwenyezi Mungu. Kudumu kwa Mwenyezi Mungu bidhati, na hii kudumu kwa hivi vitu, pepo na moto na mbingu ya kiakhira na ardhi ya kiakhira, inadumu kwa uwezo wa Allah, haijitegemei. Kwa hivyo usilete hoja vingine. Wala maqsud fi hadhihi alayat, maqsudio hii mbingu na ardhi katika aya hii, laysat samawati dunya, sio mbingu wa kidunia, wa ardhiha, na ardhi yake, wa inma almurad biha ma adallahum wa ma aqallahum fi samawati al-akhirah wa ardhiha, ile kitu kilichowafunika na kile kitu wanachojitegemea katika maisha yao ni mbingu na ardhi ya kiakhira.
Sio na mazali wao pepo itadumu, mazali binadamu na majini watadumu, na vile alivyoambia Allah subhanahu wa ta'ala pia itadumu, lakini kudumu kwake kwa uwezo wa Allah na kudumu kwa Allah kwa dhati yake mwenyewe. Usifananishe kudumu kwa vitu na kudumu kwa Mwenyezi Mungu ikawa sawa. Hasha lillah, hii ni kitu mbali mbali. Lianna dukhul aljanna alladhi uida bihi alabrar, ambayo kuingia peponi waliaganiwa watu ambayo wema, wa dukhul an-nar, na kuingia motoni, alladhi tuida bihi alfujar, ambayo walioaganiwa watu wabaya, la yakunu ma'a baqa as-samawati wal ardi ad-dunyawiyya, haifanani kabisa kubaki kwao ukawafananishe na mbingu na ardhi ya kidunia. Hii ondoa, ni kitu tofauti kabisa. Huko huko sio mbingu wa dunia na ardhi. Sijui inafahamika Sheikh Rashid. لأن ميقاتهما ينتهي بعدما تتداعى أجزاء الكون في نشأته الأولى، kwa sababu mbingu ya dunia na ardhi ya dunia itamalizika kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Kaondoka, itabadilika kawa vingine. Kwa hivyo huo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, madamat as-samawati wal-ard, au fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal-ard illa ma sha Allah. Mbingu hiyo na ardhi hiyo ya kiakhira, si ya kidunia. Na utazame kwenye mufassirini utakuta hiyo. Wala yakhfa ala dhi bal anna al-istidlal ma'a inqita' adhab ahli an-nar بالاستثناء الذي في آيتي الأنعام وهود، والتعليق بدواء السماوات والأرض في آية هود، يلزمهم أن يقولوا مثل ذلك في ثواب المؤمنين في الجنة، لأن آية هود أتبعت بقوله تعالى وأما الذين صعدوا، وأما الذين صعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء الله. Ama hawa wanayeatakidi kwamba pepo, hebu itazame hii aya. Ama hawa wanayesema kwamba moto watu fujar watatiwa motoni halafu watatoka kwa kutegemea istithna hii illa ma sha Allah, mnafahamu, itawalazim vile vile istithna hii inakuja kwa watu, maana istithna hii iliyotumika kwenye moto ilitumika vile vile katika pepo. Ikiwa hoja hii unasema istithna hii kwamba watu wa peponi watadumu, lakini watu wa motoni watatoka, ndio akida ndugu zetu Masuni, unafahamu kuna mabadiliko hapa.
Wale taifa wengine wanasema zote mbili hazitadumu, lakini taifa ya pili, ndugu zetu ahli sunna wal jamaa, wanasema kwamba kutokana na ushahidi wa aya hii, illa masha Allah istithna, katika watu wanaingizwa katika moto kutumia kwamba watatoka, ila masha Allah istithna hiyo itawalazimu vile vile watu wa peponi vile vile watatoka kwa sababu istithna hiyo hii ilitajwa kwa kuhusu habari ya soma aya
Billahi minash shaitani rajim. Fa amma alladhina shaqu fi an-nari lahum fiha zafirun wa shahiq
shaqu wa shahiq khalidina fiha
khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk
illa ma shaa rabbuk
inna rabbaka fa'alun lima yurid.
fa'alun lima yurid. Wanategemea uvuaji masha Allah. Haya, twende tena
Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk
suidu illa ma shaa rabbuk. Kwa nini mnasema watatoka katika moto watabaki watu wa peponi? Wale watatoka, maanake wanakoshwa ndio adhabu, halafu watatoka, halafu wataingia peponi kwa kutegemea istithna illa ma shaa Allah. Basi na hapa vile vile wama alladhina suidu
fi jannati khalidina fiha
fa fil jannati, watakuwa khalidi, watakuwa peponi, khalidina fiha, watadumu ndani ya pepo hiyo, ma damat as-samawati wal ard illa ma shaa rabbuk.
ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk.
Hapa maksudi illa ma shaa rabbuk, istithna hiyo pia. Khalid,
Istisna hii ya peponi illa ma shaa rabbuk, kuhusu watu wa peponi, illa ma shaa rabbuk imeondolewa na kalima ya mbele ataan ghaira majdud,
ile sifa tena hii maksudi yetu istithna tu hii, illa ma shaa Allah maksudi yetu istithna, ile haihusiki na istithna.
sifa.
Ataan ghaira majdud au sio? Ataan, tazama, ataan ghaira majdud, hii ni ata inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, ghaira majdud, haikatiki. Majdud maana haikatiki.
Sasa mimi shekhe, fikira zangu, lakini sijaona kwenye tafsiri kuna kitu mahadhufu pale. Mwenyezi Mungu aliposema khalidina fiha ma damat samawati wal ardh illa ma shaa Allah, hapo kuna kitu mahdhufu, ukifikirie mwenyewe kwa fikira zangu, lakini ma kana dhalika illa ma shaa, hayakuwa haya ya kukaa motoni milele ila Mwenyezi Mungu ameamua.
Hiyo tushaitaja kwamba hii ni tanbihi. Hii maana yake ni tanbihi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala law arada ghaira dhalik lakana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala lam yurid dhalik, arada hadha. Yafahamu? Naam. Aha. Hapa sehemu hii kuna mtu ana shaka. Naam, tafadhali. Alaykum salam.
Kidogo kuhusu moto, haya bishani kuhusu pepo.
Ndio.
Inaonekana pepo haina matatizo, watu wataishi, lakini tatizo limekuja kwenye moto. Sasa kama limekuja kwenye moto, mimi nataka nipate ufahamu wa hii. Kila mtu ana hoja zake na hoja zimetoka katika Qur'ani. Sasa nataka nipate ule ufahamu wa hizi haya maneno mawili, neno insha Allah na neno illa masha.
Nataka nichukue. Sababu wengine wametumia illa masha Allah kwamba Mungu akitaka atawatoa, na insha Allah ni kwamba tayari ameshataka.
Ha?
Sasa hapa mimi ndo nashindwa kujua kutatua ile maneno mawili haya
Mimi sijamfahamu Sheikh Abdullah hii. Kwa sababu anasema sha Allah illa ma sha Allah, sijafahamu.
katika makundi mawili. Inaonekana katika upande wa moto wa pepo hawana matatizo,
Atakaa milele.
watakamia utata uko kwenye moto, kwamba katika moto kuna watu ambao wamemkubali Allah, wamemkubali Mtume na wanatekeleza kila kitu, lakini wameteleza kama ilivyosema. Na halafu sasa Mwenyezi Mungu asema illa masha Allah, hatawaingiza motoni illa masha Allah. Sasa ni katika grupu ya wale walioteleza, au kuna ulazima wa uteleze, uteleze utaingia motoni?
Kwanza hiyo illa ma sha Allah umefahamu, tumeeleza vizuri sisi hapa.
Nielewa
Ila masha Allah na insha Allah.
na insha Allah hili silifahamu.
Hajafahamu hapo, hajafahamu hapo. Ila masha Allah na insha Allah, hajafahamu hapo, ndio kwenye utata wake.
Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa.
An yasha Allah.
Sasa hii ni tanbih, kunabihishwa mtu kwamba usije kakata kitu bila kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ni taalimu inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, sio kuvua kitu, hii si alat alistithna hii.
Insha Allah.
Shafahamu? Hata wewe unapoahidiana na mtu kwamba baadaye utakuja au kesho utakwenda, kwa sababu ile ya baadaye ni ilmu ghaib, hawezi kujua mtu. Kwa hivyo unamwambia nitakuja tu, hapana, ni makosa. Lakini unasema nitakuja insha Allah. Ushafahamu? Hii ni tanbih ya kukuzundua wewe usije kafanya jambo ambalo ukategemea ufanye kitu hukijui. Maanake hujui kama utafika kesho, hujui utapata matatizo gani na nini. Usijikatie tu moja kwa moja, isipokuwa mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako. So ukifuatiliza ila masha Allah, utafuatiliza katika tafsiri, katika maneno, na itakuja wakati mwingine hii iko, itakuja wakati nyingine kwa njia ya istithna, lakini haina maana ya istithna waji moja kwa moja. Ile neno inakuja li tanbih, kukunabihisha wewe. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah.
Wala.
Sasa hii neno la kufahamu masha Allah, huwezi kujengea akida kwamba itakuja somo hili, si kwamba maana hili hapa ni kuwa wale waliokuwa adillatul qailina binqita' al'adhab. Hii dalili ushahidi wanayosema kwamba hii adhab itakatika, lakini tusome zile dalili zao na jawabu wanavyojibiwa kiundani kabisa, mshafahamu. Na halafu tutasoma vile vile dalili ya watu ambayo wanasema la yanqati. Dalili zao utakuja huo uhudhurie kwenye darasa ufahamu ushahidi wao, utakuta ushahidi mkali mno.
Ushafahamu? Sasa hii akida unaijenga kutokana vile vile na ufahamu wa ila ayati za Qur'an nini, na kuna ayati za Qur'an ukitaka kufuatilia wewe mwenyewe tu utafahamu. Muhimu upate utulivu, usome huku na huku, ndio utajua uzito uko wapi na uopesi uko wapi. Lakini shekhi, ukichukua ayati za Qur'an hii ukajenga akida kwenye dhahir, halafu ukishaielewa ukishaifahamu unashambulia wenzako, ili ni makosa. Soma upande huku na usoma upande huku, soma dalili zao na usome dalili ya watu wao waliokuwa dhidi yako katika ufahamu, wasome. Sio mfahamu? Watu walikuwa na Waislamu walikuwa nahangaishwa sana kupambana na Wakristo mpaka walipokuja kusoma Biblia. Sheikh Ramadhan, kweli si kweli? Walipokuja wakaisoma Biblia wakaihifadhi vizuri sana, wakawa wakali sana mpaka ikawa wanashindwa, hawezi kupambana nao. Lakini sasa ikiwa hukuisoma ile Biblia, walikuwa wanahangaika sana, kweli si kweli? Sasa na wewe usome akida yako na usome akida ya mwenzako, sijui imefahamika eh? Ndio utaweza kupambana nao. Hao wanasema hii adhabu ya Jahannam kama itadumu na hayanqati, kama ilivyokuwa pepo inadumu na hayanqati. Ushafahamu? Wana dalili, ukifuatilia utakuta wana dalili shekhi kali sana, kabla ya kuwalenga, kabla ya kuwatupia neno la ukafiri, soma kwanza akida yao. Inafahamika vizuri.
Kidogo tunataka niweke sawa kuhusu haya hapa utata uko katika moto au katika pepo. Sasa katika moto kuna watu ambao mushrikina, hawa tunajua watadumu, ni ambao si mushrikina na wao wataingia peponi kwa makosa ambao yamewalazimikia, au vipi hawa watakuwa kama mushrikina motoni?
Hawa hawatoki shekhe, lakini ile adhabu ina daraja ya watu muwahidin na watu ambaye mushrikini, yana daraja ile adhabu, lakini kutoka hakuna. Hakuna aya hata moja inaizungumza kama watatoka watu wanaoingia motoni. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusiingie hii ya kutoka motoni hii. Shekhe, nikikueleza ilisababishwa na ilikuwaje na wakati gani na nani kasema hivi, utaniona mimi ni mtu wa fitna, na mimi si haja yangu fitna. Haja yangu, unafahamu, ni kuiondoa fitna, sitaki kuilete fitna. Lakini nikija nikikueleza hiyo, unafahamu nani kasema hivi na malengo yao nini.
Hakuna aya hata moja ya Qur'an imesema mtu anaingia motoni halafu akatoka. Jamani nisaidieni.
Pande zote zina.
Na usifanye haraka, wewe muhimu hudhuria darsa ndio utapata faida. Lakini siku moja unakuja, siku nyingine huji, na halafu ufatilizi kwenye mtandao, ufatilizi, utapata shida, utapata taabu. Itakuwa ni kama kaseti, unafahamu, kila ukienda baada ya kwenda mbele unarudi nyuma.
Inshallah tutatulia.
Na ushafahamu. Na halafu lete, tengeneza suala yako huku katika matembezi yako, uende kule uchukue fikra na mawazo, unafahamu. Na mtu yoyote inshallah tunamkaribisha, mtu yoyote inshallah tunamkaribisha awe na suala yake na atupe fikra yake, atupe ilmu yake, na sisi tupate kustafida, sio kama sisi tunatoa faida kwa wenzetu na wao vile vile watupe faida. Hatuna ugomvi, hatuna ugomvi. Ugomvi hatutaki, fitna hatuitaki. Sisi katika darsa yetu tunataka usalama na tunataka amani, tunataka tujuane, tupendane, tuwe kitu kimoja. Shafahamika vizuri. Lakini nakwambia tena, si rahisi kupata aya ya kukujilisha ya kutoka watu waingie motoni wakatoka. Shekhi, hakuna aya hiyo. Utazame juzu 30 kuna fahamu, hakuna aya hii Shekhi. Nani katengeneza? Ukifahamu ya kutoka, nani katengeneza?
Mtafute.
Mtafute. Inafahamika?
Fahamika inshallah.
Kusema kweli tufike hapa, halafu tuendelea inshallah. Bado ushahidi ayati nyingi wanastadil, lakini mimi natoa nasaha, usiwe na akida yako na ufahamu wako bila kumjua mwenzako. Wewe badali ya kwenda kufanya uchunguzi na kusoma, unamtupia neno la ukafiri. Hili usimtupie neno la ukafiri. Ukitaka hasa umfuatilie kwa kusoma, ushafahamu, na kumhoji, unasema hivi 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 hivi, lete dalili yako, na wewe lete dalili yako, tulinganishe. Nafahamika vizuri. Inshallah tufike hapo. Allahumma allimna ma lam na'lam وفهمنا ما لم نفهم إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.